Huyu ni daktari wangu, huyu ndiye alinisaidia, ndiye amefanya nikafika hapa. Yeye ndiye amefanya nikapata hizi pesa zote. Yeye ndiye alinisaidia ile wakati nilikuwa na shida mingi.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Guys, we are finally hapa nje kwa Akinyi. Akinyi yani anatuambia hataki hata tusubiri. Hata nikimwambia ngoja kidogo tuanze safari kwa pamoja, anatuambia anataka kuingia kwake. So umetuambia hapa ndio kwenyu.
Yes, hapa ndio kwetu. Hapa ndio nilinunua nyumba na ikakuwa iko furnished, makaratasi nikapewa. Lakini ya nyumbani bado niko kwa hiyo mipango ya kujenga home. Lakini for now hapa ndio home.
Hapa ndio home.
Hapa ndio penye naishi with my girls. Penye Akinyi, my wife akikuja anaishi.
Akinyi, una feel aje?
Na feel nimefurahia sana. Kwa hivyo hapa ni kwangu.
Hapa ndio kwako.
Wow. Pesa yangu ilifanya kazi.
Ilifanya kazi.
Kumbe hukulala class.
Hapana. Ndio poa. Utaingia ndani uone. Ndani kuko poa. Fundi walifanya kazi mzuri.
Ulifanya vizuri. Nimefurahia.
Karibu sana.
Asante.
Na kuko smart.
Tuingie. Uko smart.
Sawa. Ingia utukaribishe.
Karibuni.
Sasa tunatoa viatu. Ama tuingie tu.
Nikiangalia hata naona hakuna kitu mbaya yenye iko kwa gate, hakuna kitu mbaya yenye iko kwa compound.
Asante. Maombi yako ilifanya kazi. Tunaishi na amani huko. Hapo hakuna kitu mbaya.
Hakuna kitu mbaya, hata Roho ameweza kunielekeza hakuna kitu mbaya yenye imewekwa mahali popote. Yaani tu hii nyumba imezingirwa na damu ya Yesu.
Asante sana.
Naona iko safe.
Karibuni.
Asante.
Acha tutoe viatu tuheshimu kwenyu.
Msichana wangu.
Si uko smart.
Wa, haki Mungu asante.
Asante. Asante.
Karibu.
Asanteni sana.
Uko aje lakini?
Niko poa.
Msichana wangu uko sawa kabisa.
Asante sana, hata nyinyi mko poa.
Nimefurahishwa haki.
Hadi mimi nimefurahia.
Vile nimekuona haki, nimeshukuru Mungu.
Asante. Nimefurahia kuwaona.
Asante haki.
Siku expect mtanikaribisha hivi.
Uko poa?
Niko poa.
Pia si tuko poa, tumekukaribisha.
Asanteni.
Tumekuja kukuandalia
Karibu kwa nyumba.
Asante.
chakula.
Asante.
Haya.
Uko smart.
Nyumba iko poa.
Karibu sana nyumbani. Hapa ndio nyumbani.
Huyu ni mama yenu?
Huyu ndio mama yetu. Huyu ni mama yangu.
Mama ya Akinyi ama mama yako? Oh.
Huyu ni msichana wangu.
Nao wengine.
Huyu ni shemeji yangu, bibi ya ndugu yangu mkubwa. Huyu pia ni shemeji yangu, bibi ya ndugu yangu mwenye ananifuata.
Wow. Nimefurahia kuwa meet pia mimi.
Familia yangu ndio hiyo. Karibuni nyumbani. Hapa ndio tunaishi.
Wa Akinyi, sasa unajisikia aje umefika nyumbani?
Nimefurahia kabisa.
Wasi unaona bwanako amejenga.
Hata usiongee.
Nimefurahia kwanza tumefika na daktari. Daktari hawa ndio familia wangu sasa.
Hata saa hii tumenini hapa tunakutengenezea chakula hapa haki. Utakula ushibe.
Nasikia harufu tamu.
Wa?
Nasikia harufu tamu.
Nasikia tu hiyo harufu inanukia.
Tunakutengenezea your favorite.
Chakula.
Asante.
Ile yenye umemisi yenye huko unakula huko.
Naingojea. Sasa familia yangu, huyu ni daktari wangu. Huyu ndiye alinisaidia, ndiye amefanya nikafika hapa. Yeye ndiye amefanya nikapata hizi pesa zote. Yeye ndiye alinisaidia ile wakati nilikuwa na shida mingi. Ya, nikakutana na yeye.
Hiyo ni
Sana daktari.
Sasa yeye ndiye amefanya hata tukakuwa na hii mali yote.
Tunashukuru haki.
Wa, pia mimi nimefurahia. At least nimewaona, nimefurahia.
Nimeshukuru.
Karibu nyumbani.
Hii ni sitting room.
Unaweza panda hata huku.
Kaa kidogo uangalie.
Nasikia vile cushions ziko soft.
Hata una mudu za kuangalia angalia nyumba yako kwanza.
Pesa yako haikuenda bure, msichana wangu.
Nimeona. Nimeona.
Mm.
Pesa
Wa,
Karibu haki.
haikuenda bure.
asanteni. Mm.
Miaka mingi sana.
Wa, natamani at least hata si kwangu lakini naweza tamani niangalie angalie vile kumejengwa at least ni
Ah, hata unaweza amia tuishi huku na wewe.
utanipea room.
Utakuja huku.
Wa, huku ni mbali sana na kazi yenye nafanya. Nitakuwa mbali sana. Mhm.
Mimi nimefurahia kabisa.
Unaweza pia kuja uende uangalie huku juu
Mhm.
penye room zingine ziko. Hapa chini ni jikoni tu na sitting.
Mhm. Sitting. Wa, kwa hivyo bado juu kuna
Kumbe kuna stairs juu.
pia mi naweza furahia kwa company na nyinyi, at least nijionee mwenyewe.
Bado tu kuna nini hapo? Haya, wacha sisi tupike pike hapa.
Kabisa.
Aha.
Sawa.
Mkiteremuka mrudi.
Haya.
Sawa.
Haya, tupate imeiva.
Mtapata kama imeiva.
Haya. Nyumba yako haina matatizo yoyote. Sioni kitu ya uganga yenye iko kwa nyumba yako.
Asante.
Kila kitu iko sawa kabisa.
Ko sawa.
Asante sana.
Ah.
Kwanza hii rangi ulichagua smart.
Smart.
Eh.
Fundi walifanya kazi nzuri.
Kumbe ulifanya vile nilikwambia.
Hapo kuna kupunga upepo kidogo.
Mhm.
Kama kuna joto unasimama kwa balcony.
Mhm.
Oh, hapa.
Hapo.
Wow.
Wa, akiweka kiti hapa tu na akiingia TikTok ni hivyo.
Hapa. Hapa unaweza weka mattress ulale.
Pole pole tu. Na unaweza weka hata mattress ulale upumzike kidogo kidogo.
Unajiekelea kidogo. Naona kuko smart.
Uko poa.
Uko smart sana.
Eh,
Fundi walifanya kazi mzuri.
Hata chuma naona ziko strong. Uko smart.
wa. Mm.
Yaani ni nyumba
Umejaribu, umefanya vizuri.
Asante.
Wa.
yaani alikuwa Saudi Arabia.
Yeah, imagine.
Hata mimi nikiona hivi sasa nafurahia.
Ameachieve all this.
Kabisa.
Wa.
Tupande juu.
Kuna rooms hapa.
Okay.
Kuna hii ndio master bedroom.
Wow. Oh, hii ndio
Mhm.
Hii ndio room yako sasa.
yangu. Ah, wow. Hadi kuna kiti.
Hadi kuna kiti. Kuna wifi hapo. Ukipumzika hapo mwenyewe uko online kidogo kidogo.
Ehe.
Hauoni shida.
Kuko poa.
Kuko poa sana.
Kuko
Good job.
Kuko smart.
smart pia mimi nimeona wa at least pesa yako unaona imefanya kazi.
Hapa ndio master bedroom hapo umeweka tusawi ready.
Yeah.
Wa.
Hapa ndio master bedroom.
Kuna washroom pale.
Washroom iko hapa.
Hii mattress iko sawa, nikilalia mgongo haitaniuma.
At least.
Washroom iko hapa.
Iko sawa. Ehe.
Wa.
Fundi walifanya kazi mzuri.
Nimeona.
Mpaka naona umewekewa kamaua. Hmm? Huko kwa bafu.
Ah, eh. Si. Wow, bafu iko sawa, ni kubwa.
Yeah.
Hata sink iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Mm. Wa. At least kunaonekana kuko smart.
Alafu ukiingia hapa kuna wardrobe ya kuweka manguo.
Mhm.
Naweka hapa manguo zako.
Aha.
Mhm.
Ukinunua mpya unaleta unaweka hapa.
Yeah.
Ah, kwanza hizo zenye nimekuja nazo nitazipanga tu saa hii.
Haya.
Mnataka kutuonyesha kwa manguo zetu kuna na nguo mbaya.
Si ndio?
Mnatufungulia na hii nimesema ni master bedroom, mnatufungulia fungulia.
Mm.
Alafu kuna hii.
Hii ndio ya msichana mgani?
Hii ni ya huyu first born.
Wa,
Wow,
Anakaa
huku ndiko
smart.
hapa.
kwako.
Very smart.
Wa. Mm. Kuko smart.
Eh, hadi uko na choo yako. Eh.
Niko na choo yangu.
Ah.
Bafu yako.
Eh.
Yeah.
Kitanda yangu.
Na mmepanga vizuri. Nyinyi wasafi.
Mm.
Anakuanga msafi.
Mnaamka mnatandika kitanda vizuri.
Kitambo mlikuwanga careless, siku hizi naona mnajaribu. Ama juu nilikuwa nakuja.
Oh, hapa ndio umeweka vyombo vingine.
Yes, utensils zingine ziko hapa za wageni.
Oh my God.
Wa. Na zinakaa tena ni zile expensive expensive.
Classy.
Expensive za wageni kama nyinyi.
Mhm.
Ukikuja tunakuprepare. Well served.
Mm.
Okay, that's good of you.
Wa.
Yeah.
Alafu kuna huku room ya last born.
Room.
We.
Kuna room ya last born hapa.
Wow, smart.
Wa.
Tuambie your room unapanga aje?
Ako na choo yake pia na bafu.
Na bafu.
Wa.
Hadi kioo.
Enyewe tu kuko smart
Yeah, na ni wasafi by the
Ulifanya
na ni
way.
kazi.
They are girls and
wasafi. Ukiangalia hivyo ni nini, shuka za white na ziko clean.
Yeah. Ziko clean.
very clean.
Yeah. And organized. They are very clean.
Ni wasafi. Siku hizi walikomaa.
Eh.
Si hawasumbui sana.
Hamsumbuani. Mhm.
Ni vile unalea watoto, unajua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mm.
Akinyi, so far una feel aje ukiona hii nyumba yako iko hivyo, mtu kutoka Saudi
Yes. Lakini
Mm.
Arabia kwa nyumba kama hii?
nimefurahia hata sijui nieleze aje.
Na umetoka Saudi Arabia na kuna mtu ako US na hajawahi fanya mambo kama haya, hana
Hana chochote.
Nimefurahia.
chochote.
Nimekushukuru sana daktari.
Mm.
Wewe ndio umefanya nikafika hapa.
Eh.
Alafu kuna hapa
Mm.
Wow.
pahali pa kupumzika.
Wa?
Hey.
Jua kama ni kali.
What? Eh.
Jua wakitengeneza lunch wanaleta hapa.
Na
Yaani hapa ni kwa kupumzika.
Hapa ni kupumzika. Daktari unaweza kaa kidogo. Pia wewe uone vile huwa tunakaa hapa.
What? Wacha at least ni enjoy hii maisha ya huku kwa Akinyi for once.
Huwa tunakaa hapa tunapumzika.
Mhm.
Tuna enjoy fresh air pole pole.
Mhm. Wa?
So umesema uko na makaratasi ya hii nyumba.
Kuna makaratasi.
Kila kitu.
Kila kitu.
Daktari, ukiangalia nyumba ni legit ama they were just scammed or conned?
Hii nyumba naona kila kitu yenye inahitajika kukuwa na hii nyumba ya hii nyumba wako nayo.
Na kwa hivyo it's a legit deal.
Yeah, it's a legit deal.
Hey, Akinyi.
Na pia nikiangalia naona kuna jina ya Akinyi kwa hiyo nyumba.
Nimefurahia. Wow, kwanza unionyeshe hizo karatasi ni confirm.
Iko karatasi.
Naona mi mwenyewe nikiangalia kwa kioo changu, this is your house.
Thank you.
Yeah. Na pia atakupea karatasi.
Akinyi, una feel aje?
Hata sijui na feel tu nikuwe na mabawa. Niruke. Ni fly kidogo.
Urukaruke kidogo. Eh.
Una feel like ukuwe na mabawa?
Nimefurahia juu nimeona pesa zangu zimefanya kazi.
At least. Kuna watu wengi wenye wako huko na pesa yao inakuliwa, mtu hana nini ama nini, lakini we Mungu amekufikisha this far.
Raundi hakulala glass.
Juu hata pia wewe unaweza kumbuka hizo mainzi zenye ulikuwa masiku za kwanza kwanza huko Saudia, vile ulipitia mengi, umekuja hauna nini ama nini, na sasa hivi ni wewe ati unakaa kwako.
Eh, ni Mungu.
Wa, you can't even believe.
Hata watu hakuna mwenye anaweza amini unless akuja jione.
Mm. But kuna Mungu. Mm.
Nashukuru sana.
Mm. Pia mi nimefurahia.
Ulitoka home kama hakuna nyumba, unadhalalishwa, unadharauliwa,
Sasa hivi ati
Mm.
lakini saa hii hata madha alishtuka.
mm.
Toka ushago kuja hapa, alishtuka kwa sababu hakujua kuna nyumba vile inafanana hivi.
Mm-hmm. Nyumba venye ulifanya kumdirect akakuja.
Akafika.
Mm.
Mm.
Sasa kufika akashtuka.
Mm.
Mm-hmm.
Hakujua nyumba ni kubwa, ni smart vile iko.
Mm-hmm.
Jua
Lakini pia nikiangalia naona amejengewa.
Na pia ulimjengea.
Umeshamjengea.
Nimemjengea nyumbani.
Wa
Sasa sisi imbaki tu hiyo nyumba yetu ya ushago.
nyumba yenu ya ushago.
Mm.
Wa na mtajenga katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yeah. Nafungulisha kila kitu vile nilishafungulisha. Hakuna mtu atawahi zima mambo yako, mipango yako
Amen.
Amen.
itakuanga successful.
Amen.
Amen.
Mm. Pia mi nimefurahia sana.
Asante.
At least Mungu amekufuta machozi. Sasa hivi unaheshimika kwa kijiji.
Asante sana. Kwanza hata natamani tu niende huko, niende wanione tu.
Mm. Ushago, uende ukatembee huko watu wa kijiji.
Mm.
At least waone yule Akinyi mwenye walikuwa wanadharau ako na gari yake na bado maisha inaendelea na kusonga.
Mm. Niende, yeah.
Mm.
Niende na gari nikikaribia kufika niteremshe kioo ndio wanione vizuri.
Wa- At least.
Raundi nimeona huku lala class kama last time.
Na last time Tulimess kidogo lakini this time kila kitu iko shwari.
Mm. Ni forward ever, backwards never.
Forward ever. Never.
Yeah.
Saizi kila kitu iko shwari.
Unajua kitu ambacho mnafai ni kumshukuru daktari kwa kazi njema ambayo amefanya, kwa sababu kama si daktari hata Akinyi angekuwa.
Haingefikia hapo.
Tena mlikuwa mnasema mama yenu ako na sijui pressure nini. Akinyi alisema mama yenu sasa hii pressure anakuanga nayo ameliisha.
Na alisha
Iliisha.
kabisa.
Kabisa. Saizi yako sawa.
Juu alifuata masharti yenye nilimpea na pressure ikaisha kabisa.
Kabisa.
Alafu chenye nashukuru Akinyi aliweza kusimamia gharama ya kila mtu. Aliniambia yeyote tu ukiona kwa kioo chako mtu fulani ako na tatizo, just call me nimshughulikie ufanye mambo yako.
Ewe.
Hakuwahi pinga mambo yangu na ndio maana unaona imefikia hapo penye imefikia sasa hivi.
Kila kitu saa hii iko sawa.
Na ujue hiyo pombe ulikuwa unakunywa hadi unaanguka kwa mtaro, ni bidii yangu, ni bidii ya daktari.
Aliweza kutoa sacrifice kwa ajili yako na
Ndiye amekusaidia.
Asante.
nikakukatanisha na hayo madhabahu ulikuwa umetupiwa ya ulevi, na ndio unaona sasa hivi uko tu poa. Sasa hata najua tu hata ukisikia harufu ya pombe unatapika.
Kabisa. Sitaki hata kusikia harufu.
Anatoroka mbio.
Nakushukuru sana. Mungu azidi kukubariki. Mungu azidi kupanua mipaka zako. Saidie wengi. Wote tupate njia ya wokovu.
Mi niko tayari kusaidia kila mtu mwenye anahitaji tu kusaidiwa na mimi, bora kuwe na dhabihu na afuate masharti yenye nampea.
Amen.
I'm ready.
Hiyo ni poa.
Nimfanye pia yeye aweze kufurahia kama Akinyi. Alafu si hii utatengeneza.
Hapa ya.
Hii nitatengeneza. Kulikuwa nimeita fundi lakini hajafika, ni kama ako kwa shughuli.
Ukasema kwanza wache ushughulikie kuendea bibi, mambo mengine baadaye.
Niende kuleta bibi kwanza, mambo mengine baadaye.
Wa.
Lakini wanaume mnatakanga nini? Sasa ukienda kule mke wa pili ambao ulikuwa umeoa, ni nini ambacho Akinyi hakuwa nacho? Juu I can see she's very beautiful, she's very natural.
Yeah.
Hebu muulize
Mambo
Na ni mtu understanding.
akwambie.
Na ni mpole, uko na bibi mpole ama ni mkali?
Imagine.
si mkali.
Nini ilifanya ukaenda kuleta mpaka bibi mwingine mpaka kwako kwa nyumba, ukaanza kudharau bibi yako?
Mambo ya dunia na raha mingi.
Zilifanya ukaona maskati.
Zikufanya kuona maskats.
Lakini sahii unaweza rudia kitendo kama hicho.
Lakini saa hizi I'm focused. Mambo na watu wa skirts na concentrate na ndoa yangu.
Wow.
Uko for real, for real.
For real, for real.
Nikikupea Biblia wapi mbele ya Mungu utasema hivyo.
Nitasema hivyo.
Hutaki maskati.
Sitaki maskirts.
Na ukianza tena nitakufukuza kwa nyumba yangu.
Hawezi anza tena, nilishamshughulikia.
Amen.
Hamtawahi sumbuana tena na mambo ya ndoa.
Umemtenganisha.
Na hiyo spirit yenye ilikuwa ndani yake ya umalaya nilifukuza kabisa. Sasa
Amen.
Amen.
hivi hamwezi sumbuana, hutaiona mambo kama hayo tena.
Amen.
Amen.
Juu mimi kazi yangu inakuanga sure bet.
Asante.
Amen.
Lakini unasikia aje ni wako peke yako. No sharing.
Nimefurahia.
Yours alone.
Kitambo nilikuwa nalia kila siku.
Oh my God.
Wa. Najua huo uchungu wa ndoa na ufeel. Especially kama bwanako ni mtu wa kuangalia angalia maskats. Unaweza hata unakula tu na unakonda. Unoni juu ya stress. Alafu ujue kama bwanako ni anafanya mambo kama hayo, haunanga hautuliangi kwa akili.
Hauna amani.
Akitoka kidogo hata kama ameenda biashara unafikiria ameenda tu.
Ameenda huko.
Lakini saa hizi hata akitoka aende hata wiki, usiwahi shindwa ati ako wapi anatafuta pesa. Mambo kama hayo hawezi afikiriria kuyafanya tena.
Nimekushukuru sana daktari. Ni wewe umemtengeneza.
Pia mimi nimefurahia kama alishabadilika. Mimi na mimi nilikwambia furaha yangu ni saa yenye maisha iko na watu wanafurahia, familia zinafurahia. Mi sipendangi saa yenye nasikia mtu akilia.
Kabisa.
Hapana. Kazi yangu ya maana sana ni kuhakikisha familia ziko na furaha.
Ni hivyo. Sasa hapa ndio kwake, hapa ndio kwetu, hapa ndio.
Alafu hii ndio studying table yetu. Hapa ndo tunatumianga kusoma. Tukishachoka kukaa huko ndani tunakuja tunasoma hapa, tuna relax. At least hata chemistry inaingia na maths.
Wow.
Au unafunza hawa hizo ma chemistry.
Physics.
Yeah. Okay.
Mnaona wameimprove
So huyu ndiye alimaliza form 4, anangojea oh, kujoin university.
Huyu ndiye kujoin.
Oh, huyu naye ako form 3. Ako bado zile za nini, okay.
Wa.
Na wewe ndio uko university.
Ana graduate.
Anangoja tena kugraduate.
Eish.
Wa, at least.
At least.
Now life will be smooth.
Anasoma kwa bidii.
Juu hao watoto wako nilishafungulisha.
sana.
Si nimekwambia ni kumaliza hati huyu sister yako.
Mm.
Kumaliza tu mtihani kuingia kwa kazi. Na sasa waanze kukusaidia. Already wewe utakuwa una earn juu nimeshakwambia nimekufungulisha unaenda Amerika na pia wao wana income, watafanya kazi huko, wanaleta pia pesa.
Amen. Yeah.
So kiwango chako nakiona tu mahali pengine na huko juu penye hey, Mungu atakulift.
Wow. Thank you. Kwanza nitawapea brother yao ndio niende.
Mm.
Niwaache wakilea.
Unaacha kwanza watafutie brother.
Eh.
Mungu ataleta katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ataleta na hata mapacha, vijana wawili mapacha.
Amen.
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 Kwa hivyo ukipata mimi umesikia ni mapacha wawili.
Mm.
Sasa
Eh.
Mm.
hapo utafungia hapo ama utaendelea?
Wa vijana.
Mm. Ah, sitafungia hapo. Nitaanza kwanza nirudi, nikirudi tena nitafute mwingine.
Juu already umeshatafuta mali. Wa
Unataka watoto wangapi Akinyi kwa maisha?
Mimi sahii niko na wawili. Ah, naweza ongeza kama vijana wawili hivi na msichana mmoja.
juu hao watakuja mapacha.
Eh.
Aya, after mapacha sasa ukuje uzae kademu.
Mm.
Wa na wacha iko hivyo venye umesema.
Kwanza hata naweza natamani nikuwe na vijana watatu juu wao watanitoroka kwa boma.
Unataka vijana.
Wataenda kwao. Eh.
Itakuwa hivyo, Mungu atakujalia na atakutana na mahitaji ya moyo wako.
Watatu hivi. Amen. Amen.
Amen.
Lakini sasa ujue mwenye unaenda kubeba ni matwins wawili vijana.
Hivyo ni kitu na ni sure bet, na utakuja kunitafuta uniambie daktari, nimejifungua mapacha wawili vijana.
Amen. Ehe. Amen.
Hiyo ni sure bet.
Kabisa. Na
At least sasa ndio ukishazaa nitakufungulishia mambo yako juu already nimeshafungulisha.
Amen.
Utanipigia simu tuombe kwa hiyo siku, alafu utaona ukisafiri na watoto wako utawacha kwa mikono safe.
Mm. Mm.
Mm.
ndugu zangu ndio walikuwa bado wako kwa safari, walikuwa shughuli ndogo ndogo, nikidhani wako kwa njia ama wamefika.
Mhm. Mm. Mm.
Nimeongea nao wakisema wanakuja
Wanakuja kukaribisha bibi yako.
Oh.
kukaribisha shemeji yao.
Walienda job ama?
Mm.
Walikuwa job shughuli ndogo ndogo.
Mm. Hiyo ni poa. Hiyo inaonyesha kwamba hii familia mko na upendo, mnajaliana at least.
Tuko na upendo.
Na hiyo ndio poa. Juu sasa inamaanisha brother yako akikuwa na shida mnachukulilia kifamilia.
Kabisa.
Mm.
Na hiyo ni poa. Mm.
Hata brother yangu mdogo alikuwa anajenga, ikabidi mabati haitoshi, ikabidi ni pesa nimesave nichukue kidogo nimsupport.
Mm. Mhm. Mm. Ukamsupport. Wow. Hiyo ni poa, at least ndio unataka familia yenu ikuwe more
Fanya vizuri.
Ikuwe mwe kabisa.
respected.
Ndio majirani wakiangalia wanaona hao wenye tulikuwa na dharau saa hizi wako na upendo, wameshikana.
Eh. Mm. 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 Wa, hiyo ni poa.
Karibuni sana nyumbani.
Mhm.
Karibu na karibu tena ukienda,
Mm.
tukiwa na shughuli, tukiwa na sherehe, tunaku invite, unakuja kama mgeni.
Na ni
Mm.
hatutawahi kosa mkini invite na mimi nitakuwa napigia Angie B, tunakuja.
Mm.
Asante.
Hatutawahi kosa.
Amen.
Unakuja tu unamaliza hata wiki moja.
Unataka tukae huko hata wiki moja.
Eh.
Huko kuna space.
Wa? Mhm. Ya wageni.
Ya wageni iko.
Mm.
Ukikuja usikuwe na wasiwasi.
Ati nisikuje na haraka.
Usikuje na haraka.
Mm.
Mm.
Kuja tu on your time.
Mhm.
Utakaa, utakula, utavaa, utakunywa.
Mhm. Mm. Asanteni.
Kabisa.
Mm.
Ni hivyo.
Mhm.
Hapa ndio home.
Mhm.
Mungu ametujalia hapa.
Naona mko na furaha mpaka you lack words to say.
Eh, ati.
Kabisa.
But God is good by the way and is doing his wonders at the right time.
Yeah. Mm.
Mungu atatenda, and this is the right time and God has done it once more in your life, and we are happy by the way to come in this place. You know, si kitu ordinary ama si kitu ya kawaida.
Kabisa.
Naelewa?
Mm.
It's something miraculous.
Mm.
Because can you imagine, she just went in Saudi Arabia for 6 years and she has See, she has manifested, she manifest na ikakuja.
Yeah. Yeah.
You see, she's having a maisonette of which watu wengine wako USA, UK, hizo nchi kali kali.
Mhm. Na hawawezi fikia.
But even asking them umefanya nini with your money, they tell you hajafanya chochote, wengine wamefungwa. You understand those things?
Kabisa. Yes.
Ya kama vile alikuwa amefunga, kama hakukuambia, alikuwa anaumwa na kichwa na tumbo, na mwenye alikuwa amefunga it was your mom actually.
Alikuwa anajini. Mm. Mm. Lakini
I'm sorry to say this, but tumeshawasamea Akinyi and ulijua kenye
mm.
Nimewasamea. Yeah.
kilifanyika and ukasema tenganisha hizo vitu mkuwe poa kama familia, na mwenyewe akakupigia simu akaconfess kenye alikuwa anakufanyianga chote, si alikupigia
Yeah.
Mm.
the more ulifanya yale masharti.
Yeah.
Mm.
Alinipigia.
Yeah.
Akakiri kwako.
Eh.
Mm. Juu hivyo ndivyo nilikuwa nimemwelekeza ajisemee.
But
Unajua mi ningekwambia your mother in law anafanya hivi, pengine ungeniamini. Ndio maana nilikwambia atakupigia yeye mwenyewe na atakuelezea kwa nini alikuwa anakufanyia mambo kama hayo. Na ukaniambia alikupigia mkasolve, akakwambia sorry I wanted to kill you because you don't have boy child. Hivyo mavitu kama hizo.
Alinipigia hata sikuamini.
Mm.
Sikuamini kama anaweza nifanyia hivyo.
Na pia alikuwa anataka utoke tu, juu alikuwa amejaribu utoke kwa boma yake na utoke, sasa alikuwa karibu akuue.
Hata aliniambia mambo mengi hata sikuamini.
Mm.
Kama ni yeye.
Lakini sasa hivi unaona venye amekukaribisha.
Sahii eh,
Na hadi juu nikiangalia naona hata kabla hujakuja alikuwa anakucall. Uko aje? Anakujulia hali.
Nimeshangaa kwanza vile wananipikia.
Mm.
Acha tu ningoje tu niende nikule.
Hujaamini. Hujaamini ama wanaweza kupikia juu ya ile
Eugene,
Siamini.
chuki.
Yes.
kwani umekasirika kusikia mamako ndiye alikuwa anafanya kile kitendo?
Kawaida ya wazazi huwezi jua kila mtu na njia zake. Sasa najua kama mtu aendangi kanisa, njia zake huwezi zijua.
Kwa hivyo kitambo mamako hakuwa anaenda kanisa.
Hakuwa anaenda kanisa.
Mm.
Na unajua mtu kama hapendi Mungu njia zake, so unaelewa vile zinakuanga.
Mm.
Lakini mi nashukuru vile tulikutana na daktari, daktari akatusaidia, mambo saizi iko shwari, alibadilika saizi anaendanga kanisa, tunaishi kwa amani.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Huwezi jua ni hapo nyuma vile alikuanga na tabia zake, hakuwa anataka aone bibi yangu, hata watoto wangu akiwaona anaongea vibaya.
Mm.
Lakini saa hii ni favorites wake kabisa.
Mm.
Favorite kids in the family.
Kabisa in the family.
Oh my God, that's
Mm.
Yes.
amazing. Kwa hivyo Shushu anawapenda vibaya sana.
Hey, kabisa.
Mm. Mm.
Ni Mungu by the way, it's all
Yes.
Mm.
because of God.
Yes.
Mm. Wow. I'm also happy kwa kuona tu nyumba yako. I'm happy, more than happy.
Na Akinyi anakuanga mpole, aongeangi kwa nyumba sana.
Aongeangi. Ni mimi tu labda na hawa my girls wenye labda unaweza pata kama tuko kwa story ama tuko kwa TV. Sometimes kama anapika, sisi ndio tunakuanga tu ma storytellers kwa nyumba.
Mm.
Tunakaa naye tukipiga kelele na story zetu. Yeye anaanga maneno mingi.
Lakini ndio vizuri, lakini nasemekananga mtu mpole, muogope.
Eh, kabisa.
Ukimchezea utajua ujui. Eti mtu mwenye anaongeleshanga watu.
Ndio hiyo sasa.
Lakini hiyo yake ni nature. Kwa roho yake, si mimi nikiangalia kwa katika kioo changu, roho yake ni safi kabisa.
Eh, eh.
Yeah.
Kabisa.
Ni vile yeye, hayo ni maumbile yake.
By that ni mzuri juu kama mtu anaweza kubali atoe pesa zake ajengee mamako mzazi.
Mm, kwa ajili ya familia. Mm.
That one is not a joke
It's not a joke.
Mm.
because most of the ladies here outside watasema no,
Yeah.
Na
that's my money.
Yeah.
ukiangalia kabla asafiri na kabla kuwe hiyo successful, vile huyo mother in law alikuwa anamchukia,
Yeah.
Yeah.
na yeye bado hakuhesabu hizo mashida zote zenye amepitia, hakuhesabu hizo matusi.
Kabisa.
Alisema tu I must surprise my mom, na akakwambia hiyo pesa chukua kiwango fulani, nenda umjengee.
Kabisa.
At least huyu ni mtu mwenye roho yake ni safi.
Ndio hiyo.
Na Mungu atazidi kumbariki.
So when you get a good woman, just keep her, unaelewa, make her happy because even the Bible says whoever finds a wife finds
Yeah. Mm. Mm.
Find a good thing.
a good thing in God, si ndio?
Yeah. Yeah.
Amen.
So if you have your wife, just love her, take care of her.
Yes.
Usimuonyeshe madharau, the two of you respect each other.
Yes.
Na mtaenda mbali. Whenever you want to make any decision, just involve your wife in making that decision.
Yeah.
Yes.
You can go there, decide to do your own things without informing her. Then vitu ziende mrama. Who will you blame?
Kabisa. Hakuna.
It will be your fault. Kenye mwanamke sometimes anakuambia inasaidia sana kwa marriage. Unaelewa? Sasa hivi umetengeneza mko sawa, shirikianeni kwenda kanisani muabudu Mungu.
Yes. Amen.
Kweni na upendo mmoja, unaelewa? Heshimini wazazi.
Yeah.
Yes.
Kama mamake hayuko na babake hayuko vile amesema, mwenye yako ni mama yako, sawa?
Yes.
Mheshimiane, yani mheshimu huyo mzazi ndio mpate kuona maisha marefu katika hii dunia. Una understand?
Yeah.
Yes.
Yeah, so hiyo ni piece of advice yenye mimi naweza waambia, but na insist hivi, whoever finds a wife finds a good thing in the eyes of the Lord, si ndio?
Finds a good thing. Yes.
Yeah.
Yeah.
Yes.
So maintain your wife. Kuna wengi wanatamani ndoa kama hii, ama kuna mtu anatamani akuwe na nyumba kama hii, akuwe na amani hivyo, unaelewa? But hakuna.
Yes.
So yeye mwenye umepata ameamua kujitolea kama bibi yako, ametafuta msaada kwa daktari, umesaidika.
Hakuna.
So just keep the love, unaelewa?
Yes.
Si ya nje peke yake, yeye akipata kitu kizuri pia umepata. Si ni kweli?
Yes.
Vile sasa umepata hii nyumba, si pia umepata?
Ndio.
Kuna siku atakwambia eti babe, nyumba ni yako nini? Si we live together
Yeah.
Yes.
till death do you apart.
Apart.
Yeah.
Yeah, that is the good thing to hear, and may God keep blessing you.
Yeah.
And hata kama mtafanya harusi, kindly just let us know, invite us. I will come, I will record, I will post if you allow me to do so, and Mungu ataitwa Mungu.
Mungu.
Yeah, so I don't have much to say. Daktari, I'm so happy for the thing that you have done, and God keep using you to help many.
Yeah. Amen.
Yeah. So najua mko njaa, chakula haijamalizwa kupikwa, sijui tuka interact na mother-in-law wako, tujue vile mambo ilikuwa kitambo na sasa vile mambo iko, ama utasikia vibaya.
Yeah. Yeah. Eh. Ah, nimeshamsamehea.
Umeshamsamea, ukamtoa kwa roho.
Eh.
Sasa una mambo na yeye.
Yeah. Sa eh.
Mungu akubariki zaidi. So guys, watu wetu interact tuko chini tujue, tumeona nyumba, tumekaa kaa hapa, tumeongea 1 2 3. We are so happy by the way. Sinanga story mingi, but today imebidi nikuwe na story mingi because I'm actually happy, not outside, also inside. You understand?
Yes.